APOCALYPTO ni filamu ya mwaka 2006 inayosimulia kuhusu utamaduni wa Wamaya iliyoongozwa na Mel Gibson. Katika filamu hii, kijana mwindaji aitwaye Jaguar Paw analazimika kutoroka na kuanza safari ya kurudi kijijini kwao kuwaokoa mke wake mjamzito na mtoto wake walio kisimani kabla ya mvua kunyesha. Hii ikiwa ni baada ya kukamatwa na kusafirishwa kama mateka kwa ajili ya kutolewa kafara katika mji wa Wamaya. Filamu hii inaonyesha ukatili wa tamaduni hiyo katika kipindi cha kuporomoka kwake. APOCALYPTO inajulikana kwa mfululizo wa matukio ya kusisimua ya mapambano na kwa utofauti wake wa kutumia lugha ya Kiyukateki Maya pekee ikizungumzwa na waigizaji wa kiasili.
Ya'ab ba'aje' u beetik tak óok'ol to'one', tene' sajken.
Ingawa hii filamu inatumia uhuru wa kisanii katika baadhi ya mambo, Mel Gibson alimwajiri Daktari Richard D. Hansen kutoka Chuo Kikuu cha Jimbo la Idaho na mtaalamu wa utamaduni wa Wamaya kama mshauri ili kuhakikisha kiwango fulani cha usahihi wa kihistoria ya Wamaya. Licha ya kuwa ulielewa na kuipenda filamu hii, lakini haya ni mambo 10 ambayo unatakiwa uyajue kuhusu filamu ya APOCALYPTO. Filamu nzima ilizaliwa kutoka kwa wazo ambalo Mel Gibson alikuwa nalo, ambapo mwanaume mmoja alikuwa akifukuzwa na kundi la watu waovu, na alipofanikiwa kutoroka hadi ufukweni alikutana na Christopher Columbus na wafanyakazi wake, kama ilivyoonekana mwishoni mwa filamu. Kwa kuwa Waamerika wa kwanza wa bara kukutana na wazungu walikuwa ni Wamaya ambao walikutana na Christopher Columbus mwaka 1502, ndio maana wahusika wa humu ni watu wa asili ya Wamaya. Katika kupata msingi wa hadithi yao, Gibson na mwandishi mwenza Farhad Safinia walitumia akaunti za mashahidi wa kikoloni wa Kihispania kutoka kipindi hicho pamoja na mithiolojia, yani hadithi asilia na matukio ya Wamaya kutoka kwenye Popol Vuh, maandiko matakatifu ya Wamaya yanayosimulia hadithi ya uumbaji na historia za kifalme za utamaduni wa Wamaya. Mnyama ambaye anawindwa na wanaume kadhaa mwanzoni mwa filamu hii sio nguruwe pori kama wengi tulivyodhani, bali ni mnyama aitwaye tapir. Huyu ni mnyama mwenye asili ya Amerika ya Kusini na Kati ambaye yuko hatarini kutoweka. Kwa miaka ya nyuma alikuwa ni mnyama mkubwa zaidi wa mawindo katika eneo hilo, kwa kuwa farasi bado walikuwa hawajaletwa na Wahispania. Kifupi, tapir yuko karibu zaidi na spishi za farasi kuliko alivyo na nguruwe. Mel Gibson alitaka kuwatumia watu ambao sio waigizaji wazoefu katika kila nafasi, jambo ambalo lilisababisha mchakato wa usaili wa filamu kufanyika katika mabara matatu. Kwa mfano, binti aitwaye Maria Isidra Hoyle aliyemcheza msichana mnajimu ambaye ni mgonjwa alikuwa hajawahi kuona filamu yoyote kabla ya kuchaguliwa kucheza nafasi hiyo. Pia Rudd Youngblood aliyecheza kama shujaa wa filamu aitwaye Jaguar Paw ni mwigizaji aliyezaliwa Texas na sio Mmayani. Waigizaji wengi walilazimika kujifunza lugha ya Kiyukatec Maya kwa ajili ya filamu. Baadhi ya waigizaji wengine wakuu kama Maurice Bed Yellowhead na Jonathan Brewer walikuwa waigizaji wa kiasili kutoka Canada, lakini karibu ya waigizaji wote walikuwa Wamaya wa asili au wa Mexico. Mwigizaji aliyemcheza mfalme wa Wamaya alikuwa ni mfanyakazi wa bandari wa huko Veracruz ambaye alikutwa na mwandishi na mtayarishaji mwenza wa filamu hii Bwana Farhad Safinia, ikiwa ni baada ya Mel Gibson kumwambia aondoke kwenye seti na kutafuta wakazi wa eneo hilo ambao walikuwa tayari kushiriki kama waigizaji katika filamu hii. Kwa mujibu wa Mel Gibson, alisema alipokuwa mvulana mdogo, mtu mmoja ambaye alikuwa mkubwa kwake kiumri alikuwa akimuonea sana na alipenda kumuita Mel jina la Almost, yaani ilibaki kidogo, na hili likawa ni tusi kubwa sana kwake. Mel aliamua kutumia neno hilo katika filamu ambapo Jaguar Paw ilibaki kidogo auliwe na mmoja wa watoto wa kiongozi wa wavamizi. Kutoka hapo yule mtoto wa mvamizi mkuu akawa anamuita Jaguar Paw jina la Almost ili kumkera.
Leli la akaba. Hola.
Rangi ya bluu iliyopakwa kwa waigizaji kabla ya kupelekwa kutolewa kama sadaka za binadamu ilichaguliwa na Mel Gibson kabla ya ufanyikaji wa filamu. Kitu ambacho kwa wakati huo yeye mwenyewe hakujua ni kwamba rangi hiyo ilikuwa ni sawa kabisa na rangi halisi iliyotumiwa katika maisha halisi wakati binadamu walipokuwa wakitumika kutolewa kama kafara katika baadhi ya jamii duniani.
Namna sadaka za binadamu zilivyoonyeshwa zinatolewa kwenye hii filamu ni sahihi kabisa kwa kiasi kikubwa. Katika maisha halisi, nyakati za utolewaji huo wa sadaka za kibinadamu, kuna wakati wahanga walihifadhiwa hai kwa muda mrefu huku wakiendelea kuteswa mara kwa mara. Inasemekana kuwa mtu mmoja aliendelea kuishi kwa miaka 9 bila ya kutolewa kama sadaka, na kwa kipindi hicho alitobolewa tumbo na viungo vyake vingi vya ndani kuondolewa. Neno jagwa lilikuwa na matumizi mengi katika hii filamu. Kwanza lilikuwa ni jina la mhusika mkuu, lakini pia lilikuwa ni ishara yenye umuhimu mkubwa wa kitamaduni na kidini kwa watu wa Maya. Iliaminika kuwa ilikuwa ni ishara mbaya sana kumuua mnyama aina ya jagwa, isipokuwa tu kwa mpango fulani wa kutoa kafara. Ukisikiliza maelezo ya sauti ya Mel Gibson na mwandishi wake mwenza Bwana Farhad Safinia, yanaonyesha ni wazi waigizaji na wafanyakazi wa filamu hii walikuwa na ukaribu mkubwa wakati wa upigaji wa picha za filamu hii. Kwani sio kwamba tu Mel Gibson na Safinia wanajua majina ya wahusika na wasaidizi wengi, bali pia wanajua kazi halisi za wanaume na wanawake wengi waliocheza katika hii filamu. Mwongozaji na mwandishi wa filamu walitoa pongezi kubwa kwa idara ya makeup na vipodozi kwa kazi yao kubwa na ya kushangaza kwenye makovu ya usoni, tatuu, kunyoosha masikio na marekebisho ya mwili yanayoonekana kwenye skrini. Kilichoshangaza zaidi ni kwamba kazi yao bado ilibaki kuwa bora hata mvua iliponyesha, maji yalipowamwagikia waigizaji, matope na rangi iliyowafunika waigizaji wakati wa filamu. Kwa kawaida uvalishwaji wa waigizaji, kuwapaka rangi ya mwili, tatuu na alama za makovu zilichukua hadi saa 6 kila siku. Filamu ya APOCALYPTO ilirekodiwa katika misitu minene na ya mbali ndani ya Mexico. Uamuzi huu uliwaletea changamoto nyingi waigizaji na wafanyakazi wa filamu. Kabla ya hapo, watayarishaji wa filamu walifikiria kuirekodi nchini Guatemala na Costa Rica, lakini misitu ya nchi hizo ilikuwa ni minene mno kwa utayarishaji wa filamu. Mwisho wa siku, upigaji picha wa filamu yote ukaamuliwa kufanyika nchini Mexico. Mandhari ya msitu yalirekodiwa nje kidogo ya jiji la Catemaco, huku seti ya mji wa piramidi ikijengwa huko Veracruz. Hali mbaya ya hewa, ukosefu wa huduma muhimu na hatari ya wanyama wakali ilifanya mchakato wa ufanyikaji wa filamu hii kuwa mgumu na wa kuchosha. Hata hivyo, Mel Gibson alikuwa ameazimia kupata uzuri wa asili ambao haukuguswa, akiamini kwamba ungeleta uhalisia na nguvu kubwa kwenye filamu. Licha ya changamoto zilizojitokeza, lakini uamuzi huu ulizaa matunda na kuzamisha watazamaji zaidi katika hadithi. Mazingira haya ya asili yalitoa mandhari bora ya kuvutia, uoto wa kijani kibichi na ardhi yenye miinuko iliyoongeza uhalisia na kuwa na msisimko mkubwa kwa watazamaji na kuifanya APOCALYPTO kuwa moja ya filamu za kusisimua na zisizosahaulika. Hayo ndio mambo 10 muhimu ya kuyajua kuhusu filamu ya APOCALYPTO. Filamu hii ilivuka matarajio ya wengi kwa kuwa na mafanikio makubwa katika mauzo ya tiketi licha ya mbinu yake isiyo ya kawaida na matumizi ya lugha ya Kiyucatec Maya. APOCALYPTO iliweza kuwagusa watazamaji kote duniani ikikusanya zaidi ya dola milioni 120 kutoka kwenye bajeti ya dola milioni 40 na kuonesha kuwa filamu yenye uandishi wa kipekee, utafiti wa kina na maono madhubuti inaweza kushinda vizuizi vya lugha na kuvutia hadhira pana. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo, kwani kuna video mpya karibia kila siku. Tukutane video inayofuata.